Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Ya vita. Nimesemaje? Maombi ya vita. Maombi ya vita. Naomba fungu lile la 12.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Luka 6:12. Yesu alitambulika kutumia usiku kucha katika maombi, kama alivyofanya katika usiku ule kabla ya kuchagua timu ya mitume 12 ambao siku moja wangeipeleka injili duniani kote. Ungeweza kulazimika pia kukesha usiku kucha kama ungepaswa kuokoa dunia nzima ukiwa na msaada wa wenye dhambi 12 wasio na vigezo. Yaani ile siku ambayo Yesu anakwenda kuchagua mitume 12, usiku huo alikesha akiwa anaomba usiku kucha. Mpaka siku moja namshangaa Yesu katika maneno yake wakati anamtaja Yuda Iskariote, anasema, je, sikuwachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni shetani? Hujanielewa. Yaani Yesu pamoja na kukesha kwake usiku kucha akachagua mitume 12, lakini katika hao waliochagua mmoja wapo ni shetani. Sembuse wewe. Alafu unakuta mtu anashangaa kanisani, hatukujua tumechagua kiongozi kama huyu. Yesu tu mwenyewe alikuwa na mmoja. Sisi kwenye uchaguzi wa kanisa tukiambiwa tufunge na kuomba, hata wanaofunga ni wachache. Tena ukisema tukeshe ndio hawakeshi kabisa. Kwa hiyo tuna mashetani wangapi? Sasa iko hivi, hii kanuni ikusaidie. Jinsi kazi iliyoko mbele yako inavyokuwa kubwa sana, ndivyo unavyotakiwa kutumia muda mwingi katika maombi. Imeeleweka hiyo? Kazi inavyokuwa kubwa sana, ndivyo unavyotakiwa utumie muda mwingi katika maombi. Kumbuka hapa naongelea maombi ya mtu binafsi, siongelei maombi ya jumuiya ya kulazimisha watu. Itokee kwa neema ya Mungu mpate watu ambao mna nia moja, mkaingia kwenye maombi ya pamoja ya kivita na mko wengi, ni neema ya Bwana, mshukuru Mungu. Lakini mara nyingi maombi ya kivita ni wewe peke yako. Nimeangalia kwenye Biblia, niliona mara moja tu kanisa zima liliweza kuingia kwenye maombi ya kivita. Maombi ya kivita ni maombi ambayo unaomba kwa muda mrefu kwa ajili ya jambo fulani. Mfano, wakati Yakobo amechinjwa, yule kiongozi wa kanisa wa awali alivyochinjwa, serikali ya Kirumi ikaona imefurahisha Wayahudi. Mnafahamu histori vizuri sana. Biblia inasema alipoona wamefurahi sana, akamkamata na Petro. Akasema huyu atamchinja wakati wa sikukuu ili Wayahudi wampongeze. Ilikuwa ni sifa za kisiasa. Biblia inasema kanisa likaamua kufunga na kukesha. Kwa hiyo wakatafuta, wakati ule kanisa hawana majengo kama haya tulionayo, wakaamua kwenda mahala fulani, wakasema kwenye nyumba ya fulani tutakesha na kuomba. Wakakesha kwenye hiyo nyumba, wanamwombea Petro. Ndiyo sababu wakati mwingine tumefanya maombi ya mikesha yaonekane kuwa kitu cha kawaida. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna watu wanayafanya mara kwa mara mpaka yanapoteza uzito wake. Kati ya maombi ya kivita ni maombi ya kukesha. Yale maombi ni sawa na huduma ya kupaka mafuta. Huduma ya kupaka mafuta mgonjwa haifanyiki tu hivi hivi, inafanyika kwa matukio maalum. Yesu alikuwa anaweza kabisa kupaka mafuta watu, lakini kasome vizuri kwenye Biblia, mpaka Yesu anaenda mbinguni, nimeona sehemu moja tu alipaka mafuta watu, tena mkutano mzima, walikuwa ni watu wengi. Ipo kwenye Marko, sehemu moja tu. Kwenye Yakobo anasema ndugu wa kwenu hawezi, awaite wazee wamuombe. Alafu anasema kwanza, anasema na aombe, cha kwanza. Ameomba, ameona mambo yako vizuri, anazidiwa, awaite wazee wamuombe, wampake mafuta kwa jina la nani? La Bwana. Kwa ni huduma ambayo inafanyika katika matukio maalum. Njoo kwenye maombi ya kukesha. Maombi ya kukesha ni maombi ya vita. Na kuna silaha nyingine ukizitoa, yani mimi siwezi kukuelewa kabisa. Unahangaishwa na ndani, alafu unaenda unachukua bunduki. Hujanielewa. Panya. Tunakukuta kuna bunduki yako hapa, atanikoma leo.
Ni kama vile maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga sio maombi tu ya kufanya ovyo ovyo tu, mtu kitu kidogo unafunga, kitu kidogo unafunga. Yanakosa uzito wake. Yesu mwenyewe anasema hivi, aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kusali. Ina maana kuna aina na aina. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa. Mna habari kuna huduma nyingine ukizifanya sana zinapoteza uzito wake. Yaani inazoeleka, inakuwa ni ya kawaida, ya kawaida, ya kawaida. Sasa unaweza ukasema, mchungaji, sasa ina maana kwamba unasema tunaruhusiwa kukesha? Ndio, mnaruhusiwa kabisa. Ipo kwenye Biblia. Lakini na mimi nitaulizeni, mnapokesha, mnakesha kwa ajili ya kitu gani? Lazima muwe na focus. Sio kusema tu tunakesha hapa, mnafanyaje? Tunaimba usiku kucha. Ili mna lengo gani? Inatakiwa mpaka mkiingia kwenye kukesha, malaika wote mna draw attention ya malaika wote, malaika mpaka wanashtuka. Kuna nini kinachoendelea? Kanisa la Kizoto wamekutanika hapo, wamesema leo hawalali. Hata kama kuna malaika alikuwa anapita hapa, anaenda zake Bahi, ana stop kidogo. Kuna nini? Kanisa likakesha. Lilivyokesha wakafunguliwa, malaika wakashuka. Malaika mmoja akaja moja kwa moja hadi kwa Petro. Haleluya. Biblia inasema milango ilifunguka bila ufunguo. Pup. Akamkuta Petro amelala. Ile ndume ni aina yake. Yaani umepangiwa kunyongwa kesho, alafu unalala usingizi. Ingekuwa ni wewe, unaaga list ya watu. Mwambie fulani abaki salama. Alafu Biblia inasema Petro alikuwa amevua viatu kabisa. So unajua huwa ukilala kwa raha inatakiwa uvue nini? Yaani ukisikia maandiko yanasema amani na wapatieni, ni wapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Kaangalie kwa Petro. Ndume imetulia kabisa, malaika anamgusa. Akamushtua, hey, Petro, amka. Anaamka anashangaa ni malaika. Lakini malaika amepiga usingizi, watu wengine wote wamelala usingizi. Hakuna anayejua kinachoendelea. Akamwambia vaa viatu tuondoke. Jamaa akashikwa mkono, anatoka mlango wa kwanza, mlango wa pili mpaka mwisho. Biblia inasema akadhani anaona maono. Ukisoma sentensi usikimbie sana. Petro ni mzee wa maono tangu hapo. Kwa hiyo alivyoona ile tukio, haiwezekani niokolewe kilaini namna hii, ni ndoto tu hii. Haya ni maono haya. Mpaka anafika mlango unagongwa, wanaingia ndani. Maombi ya vita ni maombi ambayo unayafanya usingizi hauji. Hata ukiambiwa lala kidogo inagoma. Ukijikuta kila saa unasikia kuomba, usingizi hauji. Wengine wakati ule usingizi umepotea usiku kwa sababu ya jambo fulani, wanakosea sana kutumia ule muda kukaa tu na kuangalia angalia, sema usingizi umegoma, ngoja niamke nioshe vyombo. Roho Mtakatifu anakuambia hapa kuna vita kubwa iko mbele yako, inakuletea depression. Sio muda wa kuosha vyombo, ni muda wa kuomba kivita. Yesu alivyokuwa anaona vita iko mbele yake, ya kwanza kabisa ile ya kuchagua wanafunzi, lakini nyingine ilikuwa ni ya ukombozi. Hakulala usiku kucha. Nenda kamwangalia Yakobo, anapambana na tabia yake ya uongo. Maana jina Yakobo maana yake ni mjanja, maana yake ni mwerevu, lakini kwenye bracket mwongo. Ndivyo alivyo. Na tangu wako tumboni kajamaa kanajua kupiga fix kuanzia wapi? Kuna mtu ananitazama hivi anasema, we mchungaji wewe, tangu tumboni ni kaongo. Kasome Biblia yako. Unasema mbona walikuwa hawana utashi, anakuwaje muongo? Tulia, acha papara. Angekuwepo mama yao tungemuuliza ili tukio angewasimulia. Tukio moja ambalo lilitokea ni kwamba ile mimba alivyoipata vitoto vilikuwa vinasumbua halali. Hawa mama ndio wanajua kupigwa mateke ikoje. Sumbua kabisa, mara kameshika koo. Na wakiwa hapo ndani mmoja tu anasumbua, sembuse wawili.
Hawa vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa wananitazama, saa yaja atakwambia kaniletee embe, utaenda kulinunua, ukija anakwambia nataka chungwa, embe hataki. Mama ndiye aliyeomba sana apate mimba, lakini alivyohangaishwa, Biblia inasema akamwambia Mungu, ikiwa mimba iko hivi, maana ndiye alimng'ang'ania Mungu, nami nipate mtoto, nipate mtoto. Anasema ikiwa iko hivi, bora nife. Mungu naye hakukubali ombi lake, akamjibu akamwambia, mataifa mawili yako wapi? Tumboni. Alafu mkubwa atamtumikia mdogo. Paulo anakuja kutuambia baadaye kwenye kitabu cha Warumi, anasema kabla hawajajua jema na baya, Mungu alishasema nimempenda Yakobo, lakini Esau nimefanya nini? Nimemchukia. Ina maana ile kukuruka kara ya tumboni, Mungu akatazama asema, huyu mdogo ananifaa, huyu dogo ananifaa. Maana mwenzake akiwa upande huu atahakikisha amemgeuza ameenda huku. Wakati wanazaliwa, Biblia inasema akazaliwa wa kwanza Esau, naye ni mwekundu. Anasema ndipo akafuata mdogo wake, yaani Yakobo, lakini amemshika kaka yake kitu gani? Kisigino. Ndio uelewe hiyo vita ilikuwa sio ya mchezo. Umewahi kuona mkunga anazalisha na kwambia nimezalisha mapacha, lakini aliyefuata kamng'ang'ania mwenzake? Yaani maana yake ni nini? Rudi nitoke kwanza, uweze kunizidi wewe. Lakini jamaa akakuwa na ile tabia yake, akasema hii tabia siitaki, imemletea madhara, anataka badiliko. Amepata madhara ya kwenda mbali na mama yake, maana alikuwa ni kipenzi cha mama. Sasa anarudi, ana hofu ya kuuawa na ndugu yake, hana amani. Ule usiku akapambana na dhambi yake, akasema hii ni vita ya kiroho, siwezi kurudi nyumbani na hii tabia. Usiku kucha, ukisoma Biblia inasema akawatanguliza familia yake kwanza. Maana yake ni nini? Naomba utulie, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa. Baadhi ya maombi ya kivita ya kupambana na kitu kilichopo kwenye damu yako yanataka uwe peke yako, maana utaomba kwa staili ambayo mwingine akikuangalia hatakuelewa. Mungu atusaidie sana. Itakubidi ukeshe. Sasa wakati ule wa kukesha utajikuta saa nyingine unatokwa na machozi. Kesha, omba. Haleluya. Kesha. Kuna wengine, kuna vitu havita kutoka mpaka uingie kwenye maombi ya vita. Haleluya. Kumbuka maneno ya Yakobo, sikuachi, sikuachi mpaka unibariki. Nikisoma kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, pale wakati Yesu yuko Getsemani, Ellen White anasema kwamba Yesu alishikilia jiwe katika maombi yake kana kwamba ndiyo msaada pekee. Lugha nyingine ya maombi haya mimi nayaita ni maombi ya kung'ang'ania. Haleluya. Haleluya. Usingizi hauji. Maombi ya vita ni maombi ya kuhakikisha unamwangusha adui chini. Na ndugu yangu unanitazama, hakuna chochote ambacho unaona kinakusumbua ambacho kiko juu yako. Narudia tena, hakuna chochote ambacho kinakusumbua ambacho kiko juu, vyote viko chini yako. Unasema inakuwaje, mbona najaribu nashindwa? Maandiko yanasema hivi, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Unakanyaga kitu ambacho kiko juu au kiko chini? Kiko chini yako. Kwa Yesu anasema chochote unachokiita nguvu kiko chini yako. Kama ni nguvu ya shetani kiko chini yako. Kama ni mawakala wa shetani katika umbo la nyoka wako chini yako. Kama ni mawakala wa shetani katika umbo la nge wako chini yako. Wote anasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na anasema hakuna Hakuna kitakachokudhuru. Maombi ya vita. Ninatamani Mungu akituweka mwaka kesho usimame na ushuhuda ambao utasema niliomba maombi haya, niliona matokeo yake. Maombi ya vita. Usiache. Sikiliza hili. Kwenye kitabu kinaitwa Homeward Bound, ukurasa wa 169. Usikilize tu nikusomee. Mfalme wa mbinguni wakati akiwa katika huduma yake duniani aliomba sana kwa baba yake. Alisujudu mara nyingi kwa maombi usiku kucha. Roho yake mara nyingi ilikuwa na huzuni kadri alipohisi nguvu za giza za dunia hii, na akaondoka katika mji ulio na shughuli nyingi na makelele ili kutafuta sehemu iliyojitenga ili kufanya maombi yake. Mlima wa Mizeituni ulikuwa ni sehemu pendwa ya kimbilio kwa mwana wa Mungu kwa ajili ya maombi yake. Mara nyingi baada ya umati kuachana naye kwa ajili ya pumziko la usiku, hakupumzika japo alikuwa amechoka kwa kazi ya siku nzima. Wakati mji ukiwa na utulivu na mitume wakiwa wamerudi majumbani mwao ili kupata burudiko la usingizi, Yesu hakulala. Maombi yake ya kimbingu yalikuwa yakipanda kwa baba yake kutoka katika mlima wa Mizeituni, kwamba mitume wake walindwe dhidi ya mivuto ya uovu ambayo wangekutana nayo kila siku duniani, na kwamba nafsi yake iweze kuimarishwa na kuandaliwa kwa ajili ya majukumu na majaribu ya siku inayofuata. Usiku kucha, wakati wafuasi wake wakiwa wamelala, mwalimu wao alikuwa akiomba. Kuna kitu nakitamani Mungu akitende kwa Dodoma na miji mingine ikiwezekana. Ukitaka ufanye maombi yaliyotulia kwa namna hii ambayo nakwambia, ni vizuri sana uwe mbali na makelele ya watu, makelele ya magari, miji nilishawaambia hapa. Hata hii mitandao ya kijamii uwe mbali nayo. Internet inatuletea pia madhara fulani katika fikra zetu, uwe mbali kidogo. Ninavutiwa sana na Korea. Kuna nyumba maalum za maombi ambazo ukifika hapo unapewa chumba chako, unaingia. Na wenzetu kwa kuwa wao kwa asili wamejifunza masuala ya fikra na jinsi ya mwili unaofanya kazi na ubongo, unapofika pale kabisa wanakuambia kama una nguo zinazobana ambazo zinabana mtiririko wa damu. Unajua hata masoksi tunayovaa si salama sana. Wanakuambia kabisa nguo zako zote ambazo zinabana sana weka pale. Tuna nguo ziko hapa maalum kwa mtu ambaye anaingia maeneo kama hayo. Ni kanzu, kama ni suruali, ni suruali ambazo hazibani, tunaita free size, ili ukiingia humo mwili wako uko sharp. Utakutana na menu ya vyakula ambavyo vinafaa mtu ambaye yupo kwenye mfumo wa maombi, havisababishi mwili uchoke kuchakata. Unashangaa mtu yuko kwenye kufunga lakini anafuturu kwa soda. Unajidhuru tu wewe mwenyewe. Mtu anafuturu kwa mihogo. Jamani, mbona mmeshtuka sana? Ndio futari ambayo imezoeleka eh? Ay, ni mbaya sana. Mbaya sana. Mihogo ni wanga. Na wakati tumbo lako halina kitu, kwanza kabisa likifunga mfumo, kwa mfano ukaamua kufunga, kuna stages za mwili zinatokea, ziko kadhaa. Ukifunga zaidi unafikia stage zote nzuri. Au niache tu hii habari tuachane nayo kwa sasa hivi. Iko hivi, unapokuwa kwenye mfungo, kuna stage ya kwanza ambayo homoni ya njaa inamwagwa sana. Njaa ni homoni, shibe ni homoni. Ndio maana kama una mpango wa kupunguza uzito, unapoona kuna chakula kimewekwa hapo, tuchukulie wameweka ugali, wameweka nyama au wameweka samaki au protini. Ukitaka upungue uzito, usile ugali kwanza, tanguliza protini kwanza. Maana ukitanguliza protini, homoni ya shibe inaachiliwa. Utajikuta saa ya ugali ikija, utakula robo tu.
Kwa hiyo njaa ni homoni. Kwa hiyo kwenye kufunga kuna homoni inamwagwa ya njaa. Ukiwa tu umeacha kula, mwili unaambiwa leta chakula, leta chakula, leta chakula, leta chakula. Unakazana sana. Na ile homoni ikimwagika kuna saa mpaka unasikia una kabisa. Wale ambao wengine hawajazoea nafikiri kwamba atakufa. Ule ni mfumo tu wa mwili, homoni imemwagwa, kwa hiyo ubongo unaambiwa mtishie kabisa ili alete chakula. Kwa hiyo unashangaa mtu anakuambia naona kizunguzungu. Hamna kitu. Ukivuka hii stage hii, na ukitaka ujue kwamba hiyo njaa unaweza kuishinda, ila ni ya kisaikolojia tu. Angalia wakati una kazi nyingi unasahau kula. Mbona hakuna kizunguzungu hiyo siku? Mbona hakuna habari ya kukaza swaumu? Ukitoka hapo ile homoni ikishaisha tu unajisikia umeshiba automatic wakati hujala. Wangapi wameshawahi kuona hiki kitu kwenye mfungo wao? Unaona ile hali tu imeisha. Sasa unaenda stage nyingine, kama utaenda siku ya pili, ukiweza kwenda siku ya pili, unaingia stage nyingine. Stage ya pili inatokea kwenye siku ya pili au siku ya tatu, inaitwa keto stage. Hii ni pale ambapo mwili umekosa chakula tumboni kabisa na mabaki yameisha. Kwa hiyo mwili unaanza kujitafutia chakula kwa mabaki yaliyowekwa mwilini katika umbo la mafuta au sukari. Hapa ndipo nasikia mtu amepona kansa, amepona pressure kwa sababu ya kufunga. Ni kwa sababu hata hiyo nyama unayoita kansa, ukiendelea kwa muda mrefu na mfungo, inatumika kuwa chakula. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Kila kitu kigeni ambacho ni nyama kwenye mwili wako kinaanza kutumika. Ukisikia mtu amekaa muda mrefu bila kula, amekonda, ni kwa sababu mwili umeanza kutumia mafuta yake yenyewe kuwa ndio chakula chake. Ukitumia mafuta ukimaliza, unakuja kutumia misuli. Utajuaje kwamba umeingia kwenye keto stage? Nchi zilizoendelea wenzetu wana mashine kama ile ya kupimia walevi wanaoendesha magari barabarani. Si mnaifahamu ile? Traffic anakuambia puliza. Unapuliza, anasoma. Keto nayo iko hivyo hivyo. Kuna mashine ambayo unapuliza ile hewa yako inapima huko kwenye keto stage kiwango gani. Lakini kwa sababu huna mashine, njia rahisi ni hii. Katika mfungo wako hakikisha unapiga mswaki mara kwa mara na unasugua ulimi wako vizuri. Lakini ukijisikia huko kwenye mfungo umepiga mswaki vizuri, umesugua ulimi wako vizuri, lakini unatoa harufu mbaya mdomoni, ni dalili nzuri. Wenzetu Waislamu, usinishangae kwa nini nawasema sana. Mimi ni kiongozi wa AMR pia, lakini pia familia yangu asilimia kubwa ni Waislamu, kwa hiyo naelewa ninachokisema. Katika Uislamu wakati wa Ramadhani, mtu anapokuwa amefunga, ile harufu mbaya ya mdomo kwao haihesabiwi kwamba ni harufu mbaya. Kwao inahesabika ni sehemu ya thawabu na harufu nzuri. Ndio sababu nchi kama Saudi Arabia, nchi kama Qatar zimefanyiwa research, zina rate ndogo sana ya kansa ikilinganishwa na nchi za magharibi. Sababu kubwa ni nini? Kufunga Ramadhani. Kuna kitu kimoja tu wakikiweza, ndugu zangu Waislamu, wakakiweza, watakuwa wameenda na Ramadhani vizuri kabisa, perfect kabisa, wakiacha kufuturu kwa kutumia mihogo na tambi. Vyote hivyo ni carbohydrates. Kwa hiyo kuna wakati alikufa mama mmoja, alikuwa ni kiongozi mkubwa serikalini mwaka jana, ambaye alifuturu akafa ghafla. Nakumbuka Profesa Janabi akatoa statement yake, kati ya maprofesa ninao wakubali kwa kusaidia watu kwenye lishe, yule mwanaume amepiga kelele kila wakati, acheni wanga. Mimi sijawahi kuona daktari kama yule ambaye badala ya kutaka wateja wao wengi wanaotumia dawa anahitaji wabadilishe lifestyle wasio hospitali. Ni wachache sana. Sasa iko hivi, wanga ikiingia inabadilika kuwa sukari, na kama ulikuwa na kapresha kanaanza, unaweza ukajikuta tip. Kwa mfano, mke wangu alikuwa na shida kubwa sana, ilikuwa inatokea tu siku ya Sabato.
Kichwa kinamuuma kila siku jioni, kichwa kinamuuma, anahangaika mpaka anatapika. Ingekuwa vinginevyo ungesema nikemee pepo huyu. Kila wakati nikamuuliza, nikamwambia hapana, haiwezekani kitu kinatokea tu siku ya Sabato, siku nyingine zote hakitokei. Tuanze kuchunguza kila Sabato ni kitu gani ambacho tunakula sisi. Tukaanza kuchunguza ulaji wetu siku ya Sabato, tukaanza kuchunguza, tukaanza kuchunguza. Siku moja nikamwambia sasa, hebu acha, maana tumezoea kula wali siku ya Sabato. Hebu siku moja acha kula wali, kula kitu kingine tuone. Alivyoacha kula wali akala kitu kingine, siku hiyo hakuumwa. Sabato iliyofuata nikamwambia rudia wali, akala wali, aliumwa hadi anatapika. Nikamwambia huyu ndiye adui huyu. Japo siku hizi anaweza akala wali na asipate shida, lakini niligundua kwamba kuna vitu ambavyo siku nyingine anakula kama fiber ya kuzuia ule wali usilete madhara. Mimi ni wale ambao nikija kwako ukijaribu kuficha wali wako unajisumbua bure. Ukiniona mimi nakula wali, jua nimekosa vitu. Sasa unasema pastor, acha maneno mengi, tufuturuje? Mpaka wanasema kwamba ndio hiyo mlikuwa mmeingoja hiyo. Futari nzuri sana. Nianze kwa wale wenzangu ambao ni vegetarian, ambao hawali nyama. Futari nzuri sana ni supu ya mboga mboga. Mimi ukiniuliza unaipa kipaumbele mboga mboga gani, kuna mboga ambayo inaitwa spinach. Ukiweza kupata zile ambazo wanaita baby spinach, ni nzuri, ni laini, nzuri sana. Kwetu sisi ambao tumetokea vijijini, kuna mboga moja mimi naijua tu kwa Kikuria na Kipare basi. Kule Ukuriani tunaita kirerema, kule Upareni inaitwa ndema. Ina tabia ya kuota, inatambaa tambaa. Sasa sijui utahitaji wewe mwenyewe, utajua jina lako kule kwenu mnaihitaji. Ile nayo pia ni nzuri kwa ajili ya futari. Tena kwa wagonjwa wa kisukari, asubuhi ukaanza nayo kama huna kinyaa, ukaipiga ile asubuhi asubuhi, safi kabisa. Futari nyingine nzuri sana katika hizo mboga mboga nimetaja hiyo, lakini nyanya chungu ni nzuri, matango haya, mnafahamu kuna yale maboga ambayo tunasema maboga machanga. Unaweza ukakatakata ukatengeneza supu yake, ni vizuri. Supu ya mbegu za maboga ni nzuri. Kuna kitu kinaitwa broccoli, liko kama liua hivi, lakini la protini nzuri sana. Kuna cauliflower na zenyewe ziko hivyo hivyo, ni kama ua lakini nzuri sana, unaweza ukazitumia kama hizo. Kwa hiyo kwa sisi ambao hayo majina ya kizungu yanatusumbua, hatuna kazi nayo sana, chukua nyanya chungu zako, chukua mboga zako za majani ambazo zipo katika mazingira ya kwako, zozote zile, kata kata nyanya zako vizuri, tengeneza supu ya mboga mboga. Acheni ile tabia ya kuweka na viazi humo ndani, achana nayo, ile ni wanga. Piga ile supu yako vizuri, ndio itangulie tumboni ikiwa ya vuguvugu bado, ndipo unaweza ukaleta kitu kingine, hakitashtua sukari. Na wala nyama nao tuwaelekeze, hawajaacha bado. Haya, kwa wale ambao bado wanakula nyama, cha kwanza ambacho ni kizuri, utashangaa sana, ni supu ya makongoro. Si unaona hata yenyewe tu mtu akisikia mbona hii ya wale watu waliotokea kule kwingine. Mwili unaongea. Nimesemaje? Mtu akiwa ametoka kwenye hangover za pombe, amepoteza vitu vingi mwilini, automatic mwili unamuongoza kwenye ile ili kurejesha. Kwa hiyo kama utaweza ya makongoro ni vizuri kabisa. Lakini mimi ninapenda ifuatayo. Mimi napenda mayai ya kienyeji ya kuvuruga. Na napenda kuyatumia na Na mafuta ya olive. Kama huna mafuta ya olive, unaweza kuchukua mafuta ya parachichi, yako hapo Shoppers yanauzwa ya kutosha tu. Changanya, lakini ikikushinda kabisa umekosa vyote hivyo, tumia basi alizeti yako, lakini ifanye ya mwisho kwenye lile yai ili isiive sana. Yaani alizeti isiungue. Mimi hiyo ninaipenda katika kufuturu. Ni safi kabisa. Kwanza inanisaidia nisile sana. Maana katika makosa ya watu wanafanya kwenye kufuturu, kuna ambao wanafukia. Anakwambia ndo tumefunguliwa sasa. Utaharibu. Kula kwa kiasi. Ni vizuri ukala kidogo, ukatulia dakika kadhaa, ukala tena. Kuna mmoja alipiga hiyo ya fasta fasta, akarudisha change. Kwa sababu unapeleka, unapeleka, mwili haujakaa sawa, unatoa. Lakini chai, eti mtu anafuturu chai? Hapana. Mtu unafuturu uji. Mbona tunaangalia vibaya jamani? Una kasemosi kako umekaacha hapo nje. Kwa leo tumia, maana ulikuwa hujui. Jamani, ngoja tumalize tufunge, usiku umeingia. Ikiwa unapenda sana kufuturu kwa uji, angalau tumia uji wa kwamba ndio hiyo mlikuwa mmeingoja hiyo. Futari nzuri sana. Nianze kwa wale wenzangu ambao ni vegetarian, ambao hawali nyama. Futari nzuri sana ni supu ya mboga mboga. Mimi ukiniuliza unaipa kipaumbele mboga mboga gani, kuna mboga ambayo inaitwa spinach. Ukiweza kupata zile ambazo wanaita baby spinach, ni nzuri, ni laini, nzuri sana. Kwetu sisi ambao tumetokea vijijini, kuna mboga moja mimi naijua tu kwa Kikuria na Kipare basi. Kule Ukuriani tunaita kilelema. Kule Upareni inaitwa ndema. Ina tabia ya kuota, inatambaa tambaa. Sasa sijui utahitaji wewe mwenyewe, utajua jina lako kule kwenu mnaihitaji. Ile nayo pia ni nzuri kwa ajili ya futari. Tena kwa wagonjwa wa kisukari, asubuhi ukaanza nayo kama huna kinyaa, ukaipiga ile asubuhi asubuhi, safi kabisa. Futari nyingine nzuri sana katika hizo mboga mboga nimetaja hiyo, lakini nyanya chungu ni nzuri, matango haya, mnafahamu kuna yale maboga ambayo tunasema maboga machanga. Unaweza ukakatakata ukatengeneza supu yake, ni vizuri. Supu ya mbegu za maboga ni nzuri. Kuna kitu kinaitwa broccoli, liko kama liua hivi, lakini la protini nzuri sana. Kuna cauliflower na zenyewe ziko hivyo hivyo, ni kama ua lakini nzuri sana, unaweza ukazitumia kama hizo. Kwa hiyo kwa sisi ambao hayo majina ya kizungu yanatusumbua, hatuna kazi nayo sana, chukua nyanya chungu zako, chukua mboga zako za majani ambazo zipo katika mazingira ya kwako, zozote zile, kata kata nyanya zako vizuri, tengeneza supu ya mboga mboga. Acheni ile tabia ya kuweka na viazi humo ndani, achana nayo, ile ni wanga. Piga ile supu yako vizuri, ndio itangulie tumboni ikiwa ya vuguvugu bado, ndipo unaweza ukaleta kitu kingine, hakitashtua sukari. Na wala nyama nao tuwaelekeze, hawajaacha bado. Haya, kwa wale ambao bado wanakula nyama, cha kwanza ambacho ni kizuri, utashangaa sana, ni supu ya makongoro. Si unaona hata yenyewe tu mtu akisikia mbona hii ya wale watu waliotokea kule kwingine. Mwili unaongea. Nimesemaje? Mtu akiwa ametoka kwenye hangover za pombe, amepoteza vitu vingi mwilini, automatic mwili unamuongoza kwenye ile ili kurejesha.
Kwa hiyo kama utaweza ya makongoro ni vizuri kabisa, lakini mimi ninapenda ifuatayo. Mimi napenda mayai ya kienyeji ya kuvuruga. Na napenda kuyatumia na mafuta ya olive. Kama huna mafuta ya olive, unaweza kuchukua mafuta ya parachichi, yako hapo Shoppers yanauzwa ya kutosha tu. Changanya, lakini ikikushinda kabisa umekosa vyote hivyo, tumia basi alizeti yako, lakini ifanye ya mwisho kwenye lile yai ili isiive sana. Yaani alizeti isiungue. Mimi hiyo ninaipenda katika kufuturu. Ni safi kabisa. Kwanza inanisaidia nisile sana. Maana katika makosa ya watu wanafanya kwenye kufuturu, kuna ambao wanafukia. Anakwambia ndo tumefunguliwa sasa. Utaharibu. Kula kwa kiasi. Ni vizuri ukala kidogo, ukatulia dakika kadhaa, ukala tena. Kuna mmoja alipiga hiyo ya fasta fasta, akarudisha change. Kwa sababu unapeleka, unapeleka, mwili haujakaa sawa, unatoa. Lakini chai, eti mtu anafuturu chai? Hapana. Mtu unafuturu uji. Mbona tunaangalia vibaya jamani? Una kathemosi kako umekaacha hapo nje. Kwa leo tumia, maana ulikuwa hujui. Jamani, ngoja tumalize tufunge, usiku umeingia. Ikiwa unapenda sana kufuturu kwa uji, angalau tumia uji wa mtama, tena ule mwekundu, au kuna zao moja linapatikana hapa Ugogoni, linafanana sana na mtama, uwele. Wenzetu wa Kenya ndio sidhani kama uwele wanaofahamu, maana kuna kitu kule wanakiitaga mawele, lakini sio. Sasa tungekuwa na picha leo tungewaonyesha nao waweze kuona. Hiyo ni futari ambayo unaweza kama umekosa vyote tumia. Lakini eti una ule unga wa sembe unatengeneza uji, unajimaliza we mwenyewe. Umekwama kabisa, basi kadona kako kama umekwama kabisa, lakini sikushauri. Naomba tusimame. Naomba tusogee hapa mbele. Maombi ya vita unaweza ukayafanya peke yako ukiwa unakesha na kuomba. Ukipata marafiki ambao mnaelewana, mnaweza mkafanya pamoja. Haina maana kwamba lazima mkae macho. Wakati mwingine maombi haya ya vita, katika kuomba kwenu mmeamua kukesha, kuna saa inaweza ikafika mkajikuta mmechoka sana, mnaruhusiwa kupumzika kidogo. Lakini yule ambaye mzigo ni mzito kwake, kuna wakati hata usingizi hautakuja, utajikuta unaendelea. Ndio maana Yesu akauliza wanafunzi wake, mmeshindwa kukesha nami hata saa moja? Mzigo haukuwa wao, ndio maana walishindwa. Lakini mimi ningekushauri kwamba pale unapoweza kufanya peke yako ni vizuri, fanya peke yako, ongea na Mungu. Maombi ya vita ni ya kung'ang'ania. Mimi sijui unapitia kitu gani, lakini Bwana anajua. Leo Bwana akupe nguvu ya maombi. Ikiwa kuna kitu unachopambana nacho unaona kama kinakushinda nguvu, ingia kwenye maombi ya vita. Kesha, omba, Bwana atakushindia.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara.
Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi